Pesa kubwa haitengenezi pesa kubwa. Pesa ndogo ndio inatengeneza pesa kubwa. Hamjanielewa? Pesa kubwa haitengenezi pesa kubwa. Pesa ndogo ndio inatengeneza pesa kubwa. Yaani 100 ndio inatengeneza 1000. 1000 ndio inatengeneza 10,000. 10,000 ndio inatengeneza 100,000. 100,000 ndio inatengeneza milioni. Maana yake ni kwamba usipoitunza shilingi 100 vizuri, hauwezi ukaitunza 1000 vizuri. Usipoitunza 1000 vizuri, hauwezi ukaitunza 10,000 vizuri. Usipoitunza 10,000 vizuri, hauwezi ukaitunza 100,000 vizuri. Maana yake ni kwamba usipokuwa na nidhamu na shilingi 100, hauwezi ukawa na nidhamu na 100,000. Leo unaweza ukasema mimi sina kipato, lakini tukianza kuhesabu toka umezaliwa au toka umejitambua, nikikuuliza leo hapa kwamba ni pesa ngapi zimepita kwenye viganja vya mikono yako toka umejitambua? Yaani kila mtu sasa hivi akiletewa pesa zilizopita kwenye mikono yake atajikimbia. Maana ni mamilioni ya pesa yamepita kwenye mikono yako. Lakini ni kiwango gani ulifanikiwa kuzuia au ni kiwango gani ulifanikiwa kuweka akiba kwenye hizo pesa zilizopita kwenye viganja vya mikono yako? Kwa wengine mikono yetu imekuwa kama mifereji ya kupitisha pesa za watu wengine na sio pesa zetu. Kanisa linawahitaji matajiri. Dunia inawahitaji matajiri. Kwa hiyo ni lazima pia tuwe matajiri. Umaskini ni sifa mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ili nitakuwa nalikazia. Sasa tuingie kwenye somo letu. Mimi napenda hivi kwa sababu changamoto nazo kutana nazo wa wastaafu zinaniumiza. Kwa hiyo saa nyingine tunakumbushana tu, tunakumbushana. Sasa kichwa cha somo letu kinasema hivi: mtengeneza misingi wa familia. Mtengeneza misingi wa familia. Mtengeneza misingi wa familia. Kila familia ni mbegu iliyopandwa na mpanzi. Kila familia ni mbegu. Sasa ninaomba unisomee kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 3. Yesu anatoa mfano wa mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu. Sasa hapa ndo tutaanza kuchambua aina ya familia yako, kwamba mbegu za familia uliopo wewe zilidondoka wapi? Mbegu za familia uliopo wewe zilidondoka wapi? Sasa hapo ndipo tunapoanza kutafuta somo letu. Ehe, kama msomaji umepapata, ninaomba unisomee.
Mathayo, Mwinjili Mathayo sura ya 13
Ehe.
aya 3 na kuendelea.
Ndio.
Akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ehe. Tazama mpanzi. Mpanzi tunaweza tukasema ni pumzi ya Mungu. Ehe.
Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia,
Mbegu zingine zilianguka karibu na njia. Ehe.
ndege wakaja wakazila.
Ndege wakaja wakazila.
Zingine zilianguka kwenye miamba
Zingine zilianguka kwenye miamba
pasipo na udongo mwingi,
pasipo na udongo mwingi. Ehe.
mara zikaota kwa udongo kutokosa kina, na jua lilipozuka ziliungua.
Ehe. Jua lilipozuka ziliungua. Ehe.
Na kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka.
Ehe. Zikanyauka, ndio.
Zingine zikaanguka kwenye miiba,
Zingine zikaanguka penye miiba.
ile miiba ikamea ikazisonga, na zingine zilianguka kwenye udongo mzuri,
Ehe, zingine zilianguka penye udongo mzuri.
zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30.
Ehe.
Mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio na asikie. Tumsifu Yesu Kristo. Kila familia kama nilivyosema ni mbegu, na ni mbegu ambayo inategemeana sasa ilidondoka kwenye udongo wa aina gani. Sasa kuna tafasiri hapa ambapo naenda haraka haraka, baadaye tutaziangalia kwa upana zaidi. Kuna mbegu aina nne zimetajwa. Mbegu ya kwanza wanasema zilidondoka kwenye njia. Mbegu ya kwanza ilidondoka kwenye njia. Mbegu ya pili ilidondoka kwenye miamba. Mbegu ya tatu ilidondoka penye miiba. Mbegu ya nne ilidondoka penye udongo mzuri. Sasa tuanze mbegu ya kwanza. Kwenye njia inamaanisha nini? Ni familia za aina gani? Kwenye njia ni familia za aina gani? Kwenye njia ni familia isiyo na mwendelezo mzuri. Mbegu zilizodondoka kwenye njia ni aina ya familia ambayo hainaga mwendelezo mzuri. Aina ya familia ambayo mbegu yake ilidondoka kwenye njia ni familia isiyo na mwendelezo mzuri, aidha wa kipato, wa kimaelewano, wa kimaendeleo, wa kindugu, wa kimshikamano. Ni familia isiyo na mwendelezo mzuri. Haya, hizi ambazo zilidondoka, aina ya pili ya mbegu zilizodondoka kwenye miamba, ni aina gani ya familia ambayo mbegu zake zilidondoka kwenye miamba? Aina ya familia ambayo mbegu zake zilidondoka kwenye miamba ni familia isiyo na utajiri wa kiroho wala kimwili. Mjawahi kuona familia hawasali, lakini pia pamoja na kutokusali kwao hawana hela. Hawasali, lakini muonekano wao wa nje hawana hela, na ukiwaambia habari za Mungu hawakuelewi. Hii ni familia, ni aina ya familia ambayo mbegu zake zilidondoka kwenye miamba. Ni zile familia ngumu, ni familia ya watu wengi, lakini ni watu ambao pia ni maskini na ni wabishi sana. Shawahi kukutana na familia kuanzia baba, mama mpaka watoto ni wabishi. Ukiwaambia hawaelewi, lakini ni wabishi. Hii ni aina ya familia ambayo pia haijui chanzo cha umaskini wao ni nini, na huwa haijui. Penye miba, mbegu ya tatu, penye miba ni aina gani ya familia ambayo mbegu zake zilidondoka kwenye miba? Hii ni familia ya mafarakano, ni familia ya mafarakano, ni familia ya kuumizana. Msifu Yesu Kristo.
Ni familia ya kuumizana, ni familia ya kuchomana kama ilivyo miiba, ni familia ya kuchomana, ni familia ya kuoneana wivu, ni familia yenye tabia ya kurogana. Unajenga nyumba nzuri, utaona kama utaishi humo, wanakupiga spana. Unajenga nyumba nzuri, amejenga ya wapangaji, kila mpangaji anaenda mle usiku anawashwa mpaka anakabidhi nyumba, anaondoka. Nyumba inabaki kama ilivyo. Pale Oysterbay Dar es Salaam kuna baba mmoja alienda kuishi kwenye apartment. Ile apartment akamwambia, wewe hiyo apartment umeinunua? Akasema hawezi ukaishi humo. Akasema mimi namwamini Mungu, naweza nikaishi. Sawa, hakuna anayekataa unamwamini Mungu, lakini kama unamwamini Mungu uende ukiwa umejipanga. Alimaliza wiki ya tatu, siku ya tatu akajikuta yuko nje na mke wake, na walilala ndani, akajikuta yuko nje. Ni familia ya kuoneana wivu, kwamba huyu mtoto wake amefaulu. Na hii sasa ndo tutaizungumzia kwenye eneo la mtengeneza misingi wa familia, na hawa ndo wameharibu familia nyingi sana. Kwa hiyo baadaye tutarudi kwa hawa. Tumalize aina ya nne, penye udongo mzuri. Hii ndo familia takatifu ambayo ina watu ambao wana upendo, wanaelewana, wametajirika, wanaheshimiana, wanasaidiana, wanasikilizana, wanasapotiana. Kuna familia ambazo kweli ukiziona unaona mkono wa Mungu kwenye hiyo familia. Ukiziona kweli unaona hii familia imebarikiwa. Unaweza ukakuta mwingine anafanya kazi UN, mwingine daktari bingwa, mwingine ni mwanasheria mkuu wa serikali, mwingine ni mfanyabiashara mkubwa. Yaani kimsingi hakuna anayemsumbua mwingine amsaidie. Wanapanga mahali pa kukutana ni wapi. Leo tuna familia ambayo ukoo mzima hawajawahi kupanda ndege. Hiyo nauli anaitoa wapi? Wote toka juu mpaka chini, maskini wote. Ipo. Lakini kuna familia zingine ndege kwao ni daradara. Msifu Yesu Kristo. Na mwingine hajawahi kuuliza hata nauli ndege. Sema wanapandaga matajiri. Familia ambayo mbegu zake zilidondoka kwenye udongo mzuri, hii ndo tunaita familia takatifu. Familia ambayo ina kizazi chenye baraka duniani, ina kizazi chenye maelewano duniani. Hii ni familia ambayo hata baba akipumzika anajua nimeacha nyuma miamba. Hii ni familia ambayo hata mama akipumzika anajua nimeacha baraka duniani. Lakini kuna nyingine akipumzika anapumzika na awachia na madeni juu. Alikuwa anadaiwa ng'ombe. Ehe, mbona mlikuwa msemi? Nyie hapa mko jirani na Mwanza, si ndio hivyo? Ngoja niwape mfano unaoonekana. Hapa mko jirani na Mwanza. Nafikiri pia wengi huwa mnaendaenda Mwanza. Ukiwa unaenda Mwanza, ukifika pale Nyegezi Kona pale karibu na kambi ya jeshi pale, nafikiri ni uwanja wa jeshi ule wa hapa pembeni Nyegezi Kona hapa kuna uwanja uko wazi pale, na kuna watu wanapakigi magari mengi pale. Kuna tajiri mmoja nafikiri mnamfahamu, Super Sam, alikuwa na mabasi, si ndio hivyo eh? Sasa yule Super Sam alipofariki, unajua kilichofanyika? Ndugu walienda mahakamani wakasema kwamba walikuwa na share kwenye ule utajiri wa mabasi wa yule baba. Kwa hiyo wakaenda mahakamani kudai kwamba na wao wapewe sehemu ya mabasi yale. Watoto wakawauliza, baba wakati akiwa hai, mbona hamkuwahi kujitokeza na kusema kwamba mnashare kwenye huu utajiri wake? Kwa nini leo ameondoka ndio mnajitokeza kwamba mnashare kwenye haya mabasi yake? Wakaenda mahakamani. Mahakama wasikiliza mpaka leo tunavyozungumza, unaelekea mwaka wa 4, yale mabasi bado yako pale, kwa sababu serikali ilipiga marufuku yasifanye biashara, yakaenda yakapakiwa pale Nyegezi Kona, mpaka leo yako pale, yamebaki kwa maskrepa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unapokuwa hai, weka maisha yako wazi kwa watoto wako, na ikiwezekana hata dokumenti zako ziweke wazi. Ndugu, muulize jirani zako, una ndugu? Ndio maana mimi huwa nawaambia wanaume, mtu pekee atakayewatunza watoto wako ukiwa haupo duniani ni mama yao peke yake. Mama hata akikuibia ataenda kula na watoto wake, lakini ndugu ukimwachia mali, zile mali zitakuwa za kwake, sio tena za watoto wako. Kuna watu mimi nawafahamu walikuwa na viwanja, walipoondoka vile viwanja vilizimwa, watoto hawakuona cha kwao. Sasa mimi huwa nawashangaa baadhi ya wanaume, anasema mimi bwana, mali zangu mke wangu hatakiwi kuzijua. Ehe, nani anatakiwa kuzijua? Anasema wanatumia kauli moja inasema usimwamini mwanamke kwenye maisha yako yote. Sawa. Kwa hiyo mke wako hatakiwi kujua mali. Nani anatakiwa kujua? Bora nimwambie mama. Mama yako ni mwanaume ni mwanamke? Si ni mwanamke? Si ni mwanamke? Sasa unashindwaje kuamini wanawake? Mtu pekee atakayewatunza watoto wako ni mume wako au mke wako ukiwa wewe haupo. Ndugu hawezi akamtunza mtoto wako vile ambavyo angetunzwa na mama yake au na baba yake. Yule na yeye ana watoto wake, atahitaji kuwatunza watoto wake kwanza kabla hajawatunza watoto wako. Lakini muombe Mungu akupe miaka mingi na heri duniani, uwafikishe watoto wako kwenye level fulani ambayo watakuwa wanajitambua, kuliko kuacha kwenye level ambayo hawana maamuzi juu ya maisha yao. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii familia ya nne ni nzuri. Ni nzuri. Ni nzuri. Sasa tunarudi sasa, mtengeneza misingi wa familia ni mtu wa aina gani? Kwenye kila taifa, kwenye kila nchi, kwenye kila familia, kwenye kila jamii, Mungu huwa anamtafuta mtu, hatafuti watu, anamtafuta mtu mmoja atakayekuwa daraja la kuwaunganisha watu wengine. Anamtafuta mtu mmoja tu. Yaani Mungu anapotaka kuikomboa familia yako, haji kuwatafuta wanafamilia wote. Anakuja kumtafuta mtu mmoja tu atakayekuwa sababu ya wengine kufanikiwa. Mtu mmoja tu. Hatafuti kundi la watu, anatafuta mtu mmoja. Hebu soma kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Ezekieli. Tumuone huyo mtu ni mtu wa aina gani. Ezekieli sura ya 22 mstari ule wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30.
Ezekieli sura Aya 30, neno la Mungu linasema,
Ehe.
nami
Nami Mungu huyo sasa. Ehe.
nitatafuta mtu miongoni mwao
Nitatafuta mtu miongoni mwao. Sio nitatafuta watu. Amesema nitatafuta mtu miongoni mwao. Mwa watu gani? Nitatafuta mtu miongoni mwa hao wanafamilia. Nitatafuta mtu miongoni mwa hiyo nchi, au nitatafuta mtu miongoni mwa hiyo wizara, au nitatafuta mtu miongoni mwa huo mkoa, au nitatafuta mtu miongoni mwa hiyo wilaya. Ehe, hebu endelea.
atakayelitengeneza boma
Atakayelitengeneza boma. There you are. Kwamba sasa kila boma linahitaji mtu wa kulitengeneza. Hebu endelea.
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
Ewa, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Kwenye kila nchi, kila jamii, kila familia kuna ufa ambao umebomoka. Sasa Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayepatengeneza hapo ambapo pamebomoka. Ehe.
kwa ajili ya nchi,
Kwa ajili ya nchi
nisije nikaiharibu,
nisije nikaiharibu.
lakini sikuona mtu.
Sikuona mtu, lakini sikuona mtu. Mungu anasikitika kwamba nilikuwa natafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya hii familia, atakayesimama kwa ajili ya hii nchi, atakayesimama kwa ajili ya huu mkoa, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo msingi wetu wa hili somo unaanza hapa kwa huyu mtengeneza misingi wa familia anayetoka kwenye hiki kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Huyu mtengeneza misingi wa familia ana majina mengine, tunaweza tukaandika hapo pembeni. Jina lake lingine tunaita ni mfuta aibu wa familia. Lazima kila familia atokee mtu atakayefuta aibu ya hiyo familia. Ehe. Huyu mtu ana jina lingine, anaweza akaitwa mvunja laana wa familia. Huyu mtu jina lingine anaweza akaitwa mbeba maono wa familia. Huyu mtu anaweza akaitwa mbeba riziki wa familia. Kwenye kila familia Mungu amemweka mtu ambaye ni mbeba riziki kwa niaba ya watu wengine. Kwenye kila familia kuna mtu ambaye ni mbeba riziki wa familia, mbeba hatima, mwongoza njia, muonaji, muota ndoto, kwamba ninataka familia yangu baada ya miaka 10 iwe wapi, baada ya miaka 20 iwe wapi, baada ya miaka 30 iwe wapi. Lazima familia iwe na mtu mwenye maono. Lakini sasa huyu mtu huwa hapatikani kwa urahisi, huwa hapatikani kwa urahisi. Na mara nyingi mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuikomboa familia yake anapitia mateso mengi sana kuliko wanafamilia wengine. Yaani yule mtu aliyebeba hatima ya familia au aliyebeba riziki ya familia anapitia mateso mengi sana ya familia. Na changamoto anayokutana nayo, anakutana na changamoto ya kukatishwa tamaa kwanza kuanzia kwenye familia yake. Unajua kila familia ina watu aina tatu. Kila familia ina watu aina tatu. Ina wenye lawama. Kila kitu unachofanya kwake yeye analaumu. Utamsomeshea watoto bado atalaumu.
Anataka umjengee. Wewe nimekusomeshea watoto, unataka tena nikujengee? Kuna wakatisha tamaa na kuna waona wivu. Waona wivu. Sasa huyu anaolewa, mimi sijaolewa. Anaoa, mimi sijaoa, na wakati mimi ndo kaka yake mkubwa. Sasa kama hujajipanga, tumsifu Yesu Kristo. Vita anavyokutana navyo mbeba riziki wa familia havilingani na vita anavyokutana navyo mwanafamilia mwingine ambaye Mungu hajampoint au mbeba riziki wa ile familia. Tutaona mfano kwenye familia ya Habeli na Kaini, aliyekuwa amebeba riziki ya ile familia alikuwa ni Habeli. Lakini nini kilichompata Habeli? Si mnajua? Soma Mwanzo sura ya 4. Kama uko karibu na Biblia, soma Mwanzo sura ya 4. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwenye familia ya Adam na Eva, aliyekuwa amebeba riziki ya ile familia alikuwa ni Habeli. Lakini ndugu yake alipoona kwamba huyu hatakiwi kufika mbali, kuna jambo alimfanya.
Mwanzo sura ya 4 aya ya 8 na kuendelea.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Kaini akamwambia Habili ndugu yake, nduguye, twende uwandani.
Ndio. Twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Akamuua. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi changamoto wanazokutana nazo watu ambao wanatamani familia zao zifanikiwe sana, moja ya changamoto wanazokutana nazo, wanakutana na vikwazo kutoka kwa ndugu zao wa damu au ndugu zao wa karibu. Hawa ndio wanakuwa watu wa kwanza kabisa kuumiza mioyo ya hawa watu ambao wako tayari kuzikomboa familia zao kutoka kwenye hali ya umaskini. Mara nyingi yule anayeonekana kwamba ndo atakuja awe jibu la familia, ndo atakuja awe jibu la matatizo ya hii familia, mara nyingi anachukiwa sana na ndugu zake waliotoka nao tumbo moja. Mara nyingi wanaokuwa sababu ya huyu ndugu kutokuendelea wanakuwa ni ndugu zake pengine wa damu. Ndio maana kwenye ile familia, kwenye zile mbegu tumeona kwamba moja ya changamoto ya wanafamilia ya mbegu iliyoanguka kwenye hii miiba ni kuwa na wanafamilia ambao kila muda wametega miiba kwenye njia anayopita yule mtafuta riziki wa familia. Kabla hajakutana na changamoto kutoka kazini, kutoka kwenye biashara zake, kutoka kwenye kilimo chake, anakutana kwanza na changamoto kutoka kwenye familia yake. Tusome Yusufu 37. Amini Mwanzo hiyo hiyo 37 mstari wa 18 mpaka 20. Kwenye hii familia ya mzee Yakobo, aliyekuwa mbeba riziki wa familia alikuwa ni Yusufu, lakini angalia ambacho ndugu zake walimfanya. Mwanzo 37.
Haya.
Soma hiyo aya ya 18 mpaka 20.
Mwanzo 37 aya 18 hadi 20, neno la Mungu linasema,
Sikia ndugu zake walichokuwa wanamfanya huyu mama.
wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia,
Wakamuona, maana yake walimuona Yusufu kutoka mbali akiwa ameenda kwa kampani kule bondeni wanakochunga kondoo ama mifugo. Ndugu zake walipomuona, wakamuona tokea mbali,
wakafanya shauri juu yake
wakafanya shauri juu yake
ili wamuue.
ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao,
Hao ndugu sasa wakasemezana wao kwa wao,
tazama, yule bwana mdogo Ndoto
Tazama yule bwana ndoto, muota ndoto yule anakuja, ambaye ni Yusufu sasa.
Haya, na twende tukamuue na kumtupa katika birika
Hao ni ndugu, hao ni ndugu, hao ni ndugu, wanasema, wanashauriana, twende tukamuue na tukamtupe kwenye birika.
Birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla,
Nasi tutasema mnyama mkali amemuua.
kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.